Kusimamia raga nchini KRU lilipata nafuu baada ya kampuni ya kutengeneza mvinyo kupitia kwa bidhaa yao ya Tusker kutoa udhamini wa shilingi milioni 115 kabla ya mashindano ya Safari Sevens na msururu wa raga ya dunia ya wachezaji saba kila upande kung'oa nanga. Mwanahabari wetu Peter Mora anatufahamisha zaidi.
Kampuni ya kutengeneza mvinyo ya Kenya Breweries Limited imezindua udhamini wa shilingi milioni 115 kwa mchezo wa raga nchini, huku milioni 37.5 zikitumika kwenye maandalizi ya shindano la Safari 7 na kudhamini timu za taifa. Akitangaza udhamini huu kwenye sherehe iliyoandaliwa katika hoteli moja mjini Nairobi, meneja mkurugenzi wa KBL Jane Karuku alidokeza kuwa KBL imefurahia ushirikiano na raga kwa zaidi ya miaka 20 na huenda itauboresha mkataba huu mwaka ujao.
So rugby for us is a great example right now. I think it's a sport that we can use to grow together. I think we like the way rugby grows talent right from the grassroots. I think a lot of rugby players say they were playing rugby at high school or primary school and indeed campus, and then they become international players. I think that's something from a growth perspective that we need to emulate. And we are not seeing this in a lot of sports in Kenya. I think the other thing we would like to use on rugby is to, because the youth love you, would like to use you in positive drinking, because drinking doesn't need to be bad, but we know what happens to our youth. So we'll be looking to work with the chairperson. And how do we use the after parties, the during parties? I'm told there's great after and before parties. I've just asked a question today whether there is during parties. I was told no. But we'd like to use that to drive positive drinking and responsibility with alcohol. So we want to partner with you to make sure that there is more accelerated growth of rugby in the country.
Shindano la Safari Sevens awamu ya mwaka huu litapata udhamini wa shilingi milioni 20, huku timu ya raga wachezaji saba maarufu Kenya Shujaa ikipata udhamini wa shilingi milioni 10. Milioni 5 zitatumika kwenye maandalizi ya mechi ya kuwania taji la Victoria dhidi ya Kenya Simbas na timu ya raga ya Zimbabwe wikendi ijayo mjini Nakuru. Timu ya taifa ya wanawake ikiwahi udhamini wa shilingi milioni 2.5.
I will just want to say a very big thank you from the rugby fraternity to Kenya Breweries for extending this partnership with us as KRU, but also with the clubs. For those who have been traveling over the last, call it 8 weeks, we've had the National Seven Circuit. We've been to 6 different towns. We started off in Kakamega, we went to Meru, we've been to Nakuru, Kisumu, Nairobi, and we wrapped up in Mombasa. And you'll agree with me that this has been the best Seven Circuit locally for at least the last 5 years. And that's in no mean part to the great investment which Kenya Breweries has made working with our partner clubs. A couple of weeks ago, we did announce a partnership with EY Kenya, which is very important for us as rugby. And the EY team led by Patrick are here with us today. EY will play a very important role for Kenya Rugby Union going forward. They'll be our project delivery partners to ensure that we manage all the funds received from sponsors in accordance with best global practice. We professionalize the secretariat and really make Kenya Rugby Union that entity that it should be, the one that everyone looks up to as being a pioneer in terms of how we organize ourselves and do activities.
KBL ilidhamini raga kwa mara ya kwanza mwaka 1990 wakati wa shindano la Safari Sevens, na tangazo la leo ni nafuu kwa raga kwani timu za taifa zinajiandaa kusaka tiketi ya kushiriki Olimpiki. Kenya itamenyana na Zimbabwe kwenye mechi ya mwisho ya kuwania taji la Victoria tarehe 21 mwezi huu kabla ya Safari 7 kuandaliwa tarehe 18 na tarehe 20 mwezi Oktoba. Peter Mwaura, KUTV Michezo.